Brighton, mimi ni Salama.
What? Ha, Salama, Salama.
Ndiyo mimi kaka.
Ha, haiwezekani. Salama? No, siamini. How comes?
Kaka Brighton.
Ah, Salama jamani. Mungu ametukutanisha tena.
Bosi, vipi tena? Mbona unalia?
Ah, samahani jamani. Samahanini, acha tutoke. Salama, tusogee tukakae pale. Tuongee vizuri zaidi.
Sawa, lakini kwa nini tusiende tu mahali pengine?
Sawa, mi nakusikiliza wewe. Niko tayari kwenda popote. Salama, hebu niambie kwa kifupi, ilikuwaje tangu ulipotoka pale nyumbani? Nisimulie tafadhali.
Aha, ilikuwa hivi. Unajua kaka Brighton, ile usiku wewe ulipomwaga mama kwamba unakwenda mpirani kuangalia mpira, basi ulipofunga mlango tu mama akatoka akaja akanifuata mimi nilipokuwa, akasema unapenda sana urembo eh? Ngoja nikuonyeshe kazi. Kwa hivyo akachukua kisu akaanza kunikata nywele na ngozi, yani akawa ananikata kwa kisu, na zile nywele unakumbuka ndo nilikuwa nimesuka siku hiyo. Kwa hiyo nikaumia sana, akawa ananikatakata ngozi, anakata nywele anazing'oa kwa kisu. Nikapata maumivu makali sana na madamu mengi yakawa yanatoka, akawa ananipiga mpaka nikazimia kabisa. Lakini kabla hajaendelea sana, akaacha kwanza, akaanza kuchukua zile nguo ambazo ulikuwa umeninunulia siku hiyo mjini, akaanza kuzichana chana na kisu kile kile alichokuwa ananikatia, akazichana nguo zote. Alipomaliza ndio akaja akaendelea kunikata mimi kichwani, kila mahali. Hapo ndo nikapoteza fahamu. Kwa hivyo kutokea pale nikawa sielewi tena kinachoendelea mpaka ilipofika hiyo, sijui ilikuwa ni usiku wa kiasi gani hapo, sijui, nakuta tu nimezinduka, nimepata fahamu, nikaangalia huku na huku, naona tu kimya, nikatoka, nikanyata, nikanyata mpaka kwenye korido mpaka nje. Nilipotoka nikaona ni bora nitoroke, niende kwenye maisha tu mengine, hata kama ni mabaya kiasi gani, bora tu niishie huko. Kwa hivyo nikatokomea gizani, nikakimbia sana, nikaenda hata sielewi naenda wapi. Nikaenda nikalala kwenye kibaraza cha nyumba moja, nikalala nikawa nasubiria kukuche, lakini nikaona kama kuna kundi la wauni hivi wakawa wanapita pale karibu na ile nyumba, wanachungulia chungulia upande wa kule uwani. Nikaona hapa itakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo nilichokifanya, kabla hawajazunguka huku kwenye kibaraza, wakiwa bado wanaendelea kuchungulia upande wa pembeni, mimi nikachomoka nikakimbia hivyo hivyo nikiwa na hali yangu mbaya, lakini nikakimbia nikaondoka, nikaenda sehemu kama kwenye kichaka hivi, ndo nikaenda nikalala kule. Mara mvua ikaanza kunyesha, nikaloa, nikawa nasikia baridi, lakini sina jinsi, nikaona ni afadhali niwe hivi nina amani kuliko kule nilikotoka. Nikalala hivyo mpaka kukapambazuka. Kumbe pale ilikuwa ni karibu kidogo na barabara, ila kwa kuwa ilikuwa ni usiku nilikuwa sijaona. Na nilipokuwa nimelala hivyo pakapambazuka, mimi nikiwa sina habari, mara nikasikia muungurumo wa gari ukiwa umesimama pale nilipokuwa nimelala. Kwa hivyo nikaamka, ndo nikakuta mbaba huyo tajiri hivi akawa ananiongelesha, akawa ananiuliza kwa nini nimelala hapo, ni hatari na nini. Nikamsimulia, akaniambia niingie ndani ya gari atanisaidia. Akanisisitiza tu kwamba yeye ni mtu mzuri. Basi nikaingia ndani ya gari, ndio ikawa ni mwanzo wa safari yangu ya kusaidiwa. Akanipeleka hospitali, nikatibiwa kwa muda wa siku 3, nikaruhusiwa, akanipeleka nyumbani kwake sasa. Aliponipeleka nyumbani kwake, baada ya siku 3 akanikabidhi duka, akawa ameshanifungulia duka kubwa la jumla na rejareja la vifaa Na akanikabidhi akasema nijiendeleze, halafu yeye anakwenda Ulaya, atarudi baada ya miaka 4. Basi nikamshukuru Mungu sana, ndo nikaendelea, nikapata changamoto za hapa na pale za biashara, lakini nikajitahidi sana. Mwisho nikawa nimeweza kujenga nyumba moja na hoteli moja nimeijenga hapo nani Arusha mjini hapo. Kwa hivyo ni hivyo kaka, ni hivyo tu. Namshukuru Mungu sana, na sasa hivi nina gari kama hilo unavyoliona hapo. Ni hivyo tu kaka.
Ah, pole sana Salama, umepitia magumu sana ambayo hukupaswa kuyapitia kabisa. Jamani, lakini ninaona ukuu wa Mungu jinsi ulivyo wa ajabu. Oh, Salama, wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Mama yetu anaumwa tangu siku ile uondoke mpaka leo yuko kitandani, hajiwezi, anaumwa sana, mizimu inamuadhibu kwa mateso aliyokuwa akikufanyia. Siku ulioondoka tulikutafuta sana, tulikuwa tunataka twende hospitali tukapime DNA ili tuweze kujiridhisha kama kweli wewe ni mtoto wa mama, ni ndugu wa damu kabisa. Lakini ndio hivyo, hatukuweza kukuona ulivyoondoka, hatukuweza kukupata tena. Naomba please twende hospitali tukapime vinasaba.
Lo, Brighton, hapana. Sitamani kabisa kuwa na uhusiano wa karibu na huyo mama. Amenitesa kwa muda mrefu sana. Hapana Brighton, sitaki kwenda.
Ah, Salama, tafadhali naomba nielewe. Mama ameteseka sana, anafika mahali anazimia, anapoteza fahamu kabisa. Msamehe mama, twende hospitali Salama. Ah, ah.
Sawa Brighton, acha tu kulia. Twende, mi nimekubali. Nimeamua kuulainisha moyo wangu. Twende tu hospitali.
Ah, asante Salama, asante sana. Ni hapo mbele kwenye hiko kibao hapo cheupe pale mbele, tumeshafika.
Ni hapa?
Ndiyo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa vizuri tu. Kwa hivyo nitachukua vipimo kwa nyinyi yote wawili, na kisha tutakwenda kupima vinasaba vyenu, na nyinyi mtasubiri hapo nje kwa muda kidogo, na matokeo ama majibu nitawapatia bila shaka.
Sawa daktari, nashukuru. Kwa hivyo tusubiri hapa nje.
Ndiyo.
Tusubiri kidogo tu. Sasa hivi majibu yanakuwa tayari.
Kaka, majibu yenu yako tayari. Nifuateni ofisini. Sasa majibu yanaonyesha kuwa sampo zenu za DNA zinafanana, kwa maana kwamba ninyi ni ndugu wa damu kabisa.
Wow! I'm so happy Salama, I'm so happy. Vipi Salama, mbona hujafurahi?
Kaka, inakuwa ni ngumu sana kwangu kuelewa. Inakuwaje? Kama mimi ni ndugu yako wa damu kabisa, iweje aliyekuwa akinitesa kwa muda mrefu sana awe ni mama yangu wa kunizaa kabisa?
Amini tu Salama, mambo mengine tutayajua huko huko mbele. Sisi ni watoto tu, tutajua huko yanayojiri, lakini cha msingi ni kwamba tumefahamu kuwa sisi ni ndugu sasa.
Sawa, twende kwanza nyumbani kwangu, halafu tutakwenda nyumbani.
Sawa tu. Ah, Salama, yaani mpaka ninaondoka siamini nilichokiona. Yaani unakaa katika nyumba ya kifahari namna hii na hizo fenicha nilizoziona humo ndani, siamini hata kidogo.
Kawaida tu kaka. Ila kaka Brighton, mimi hiki kitu kinaniumiza sana kichwa. Inawezekana vipi mimi na wewe tuwe na undugu wa damu kabisa?
Aha, ni kwamba Wewe baada ya wewe kuondoka kipindi kile, mama alianza kuadhibiwa na mizimu waliokuwa wanamtesa kwa kusema kwamba amekuwa akikutesa wewe wakati wewe ni mtoto wake aliyekuzaa na kukutelekeza katika jiwe la watoto ambalo linaitwa Ibwe Divana.
Ha, kumbe ni kweli. Walezi walionilea ambao nilijua ni wazazi wangu waliwahi kunisimulia hili kwamba huko mlimani kuna jiwe moja kubwa ambalo ikiwa mtu amezaa mtoto ambaye ametanguliza makalio, basi anakwenda kumtoa sadaka kwenye hilo jiwe. Hivyo kama ikiwa mwanamke huyo atamwacha mtoto akiwa hai, mtoto huyo anaweza akasababisha mikosi katika ukoo. Kwa hivyo kama mtu akizaa mtoto akatanguliza makalio, anakwenda moja kwa moja katika hilo jiwe, anamlaza huyo mtoto juu ya hilo jiwe, na mtoto huyo anatakiwa awe akiwa bado yuko usingizini. Chini ya jiwe hilo kuna bonde moja refu sana ambalo mtu ukisimama juu ya jiwe ukiangalia chini unaweza ukaona kizunguzungu kabisa. Kwa hivyo ukimlaza mtoto akiwa yuko usingizini, atakapoamka ataweza akabiringita na akaanguka chini, basi hapo anahesabika kwamba atakuwa ameshakufa. Siku moja mlezi wangu wa kiume aliniambia kwamba kuna siku alikuwa amepita karibu na lile jiwe, akaniona mimi nikiwa nimetegwa kwenye hilo jiwe kwamba nikiamka niteleze nianguke mpaka chini nife. Kwa hiyo akaamua kunichukua na kunipeleka nyumbani kwake na kuanza kunilea. Hata hivyo aliponifikisha nyumbani kwake, mke wake akawa mkali sana. Alikuwa anajua labda yawezekana mume wake ametelekezewa mtoto na mchepuko wake. Kwa hivyo yule baba bado akaendelea kushikilia msimamo wake wa kunilea, na yule mama akaanza kunitesa sana akijua kwamba mimi ni mtoto wake wa kambo kutokana na kutoka kwa mchepuko wa mume wake. Baadaye kidogo nilipokuwa kuwa sasa mkubwa mkubwa kidogo, yule mama na yule baba walibahatika kupata mali. Yule mama alikuwa ni Mchaga wa Machame, basi akaamua kumuua mume wake kwa sumu. Nilipoona hivyo nikaogopa sana. Nikaona ni bora nitoroke rasmi. Kwa hivyo nikatoroka, nikaanza kuwa na maisha ya mtaani, nikawa nakula chakula dampo. Hivi ninavyokuambia nimebakwa sana, nimekula dampo sana, nimepigwa sana na polisi, na hakuwa mtetezi yoyote ambaye aliweza kusimama kutetea watoto wa mtaani. Baadaye ndipo mama mmoja na baba mmoja waliniokota, wakanipeleka nyumbani kwao, wakasema watanipa niwe nafanya kazi za ndani na mshahara wangu utakuwa ni chakula tu. Lakini chakula hiko nilichokuwa nakitegemea kwamba ndio ujira wangu, nilikuwa napewa kile ambacho tayari kimeshashikwa shikwa na wenzangu, kile kilichobaki makombo ndo nilikuwa napewa. Na hata hivyo nikiwa nakula, kama nikichelewa kumaliza namwagiwa mwilini iko chakula, ili niache kula niende nikafanye kazi. Kuna siku moja sitasahau, kuna jambo moja yule mama aliwahi kunifanyia. Kuna siku mama huyo alinikuta naongea na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mcheshi sana, ana utani utani sana. Basi mama akaniita chumbani. Nilipoenda chumbani, yeye akatoka kidogo, akaenda akarudi na akiwa na jiko lenye mkaa na chuma. Kwa hiyo akawa anakipasha moto kile chuma kwenye moto, halafu ananichoma nacho kwenye mapaja. Yaani aliniunguza hivyo mara nyingi mpaka nikazimia kabisa. Yaani mpaka leo nina makovu ambayo yanaonyesha mateso yale niliyokuwa napata. Halafu ndio uniambie huyo ndio mama yangu wa kunizaa kweli?